Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa za kimichezo kutoka sehemu mbalimbali, kuanzia ama tunasema ni idara mbalimbali katika upande wa michezo, siasa, burudani pamoja na jamii. Nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye. Kubwa zaidi tunasalia hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ama kodi ya 255 wengi washua wakiita hivyo, ambapo kuna taarifa inayomhusu kiungo wa zamani wa klabu ya Young Africans. Huyu ni Zanzibar Finest, kipaji kutoka Zanzibar. Huyu alikuwa anaitwa Abdulaziz Makame almaarufu kama Bui, ambaye huyu alikuwa ni kiungo wa klabu ya Young Africans, na taarifa imeweza kutoka ikimhusisha kiungo huyo wa zamani wa Young Africans Abdulaziz Makame Bui baada ya kukosa timu ya kuchezea, ambapo mpaka hivi sasa anapiga mahesabu ya usajili wa dirisha dogo, huku akieleza anavyotakiwa kujituma kuhakikisha kwamba analinda kiwango chake, kipaji chake kisipotee. Abdulaziz Makame ama Bui aliwahi kuchezea Young Africans, lakini pia na timu kama Namungo na Kagera Sugar. Aliweza kufunguka na kusema kuna wakati anatafuta makocha wanaomsaidia kumnoa kiwango chake, wakati mwingine anajichanganya na mechi za mtaani kwa maana ya chandimu, ili mradi tu kiwango chake kisishuke ili arejee kazini asianze upya. Lakini pia hapa alifunguka zaidi mara baada ya kuweza kujua kusema kwamba siwezi kusema kwa sababu nipo nje ya majukumu, basi najiachia tu, najitambua na najua nataka nini kwenye soka, ingawa si rahisi, inahitajika kujitoa, kwani hakuna mtu anayekulazimisha kufanya mazoezi tofauti na inavyokuwa kwenye timu, alisema na kuongeza pia Abdulaziz Makame, zipo sababu nyingi za kukosa timu, wakati mwingine yanakuwa maslahi pia, ingawa siwezi kuelezea kila kitu. Kikubwa najipanga kwa ajili ya wakati mwingine. Kazi yangu ni soka na bado nina umri wa kucheza mpira, kila hatua kwangu ni funzo. Ni maneno ambao alizokufunguka Abdulaziz Makame Bui, ambapo yeye target yake ameweza kutarget katika dirisha dogo la usajili lilofanyika hapo Januari katika timu za ligi kuu ama huku bara, kwa sababu huyu ni Mzanzibar, lakini yeye target zake ana imani ama target zake anazielekeza maombi yake na sala na dua ni katika sakata ama pale itakapofika katika dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa kwa timu za ligi kuu ya NBC Tanzania bara, maana kuna timu zingine hazijakamilisha usajili, hivyo kuna baadhi ya sehemu basi timu hizo zinahitajika kuongeza wachezaji. Je, Abdulaziz Makame Bui, je atakwenda kujiunga na kikosi gani katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara kama akifanikiwa? Je, atarudi Young Africans ama ataenda timu gani? Waswahili wanasema kwamba ni swala la muda, lakini nikusi endelea kubaki hapa ndani ya Mashushi TV kuletea mwendelezo wa taarifa hii. Je, Abdulaziz Makame Bui bado ataendelea kubakia visiwani Zanzibar ama atapata nafasi ya kucheza timu yoyote ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika msimu huu wa mwaka 2023 24? Mimi ni mwana michezo wako Leonard Super Defender za kuniita reporter Mashushi TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko napatikana kwa jina moja la official Moto Msamaji, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.